Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا منه علما وهدى يا رب العالمين. إخوة الكرام, ni furaha kubwa sana kupata ziara kama hii ya kuwatembelea ndugu zetu Waislamu katika sehemu hii au nchi hii ya Zanzibar, ambapo ni kuonesha kwamba Waislamu bado ndani yao kuna mahaba na mawadda na kukumbukana kwa mambo mengi. Mojawapo ni hii kuja kufanyiana ziara na kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ziara hii ambayo hakuna kilichotukusanya baina yetu sisi na nyinyi isipokuwa ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa neema hii ya Uislamu tumepata kuwa na undugu ambao ndio undugu wa kipekee, undugu ambao unatangulizwa mbele ya undugu wa aina yoyote katika dini yetu, undugu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kwa neema hii ya Uislamu ndipo tumekuwa leo sisi ni ndugu. Mtu anaweza kutoka Kenya, Mombasa, na kuja hapa kuonana na Waislamu wenzake na kupokelewa vizuri. Hakuna kitu kingine ambacho twajivunia nacho zaidi ya Uislamu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuhyina muslimin wa an yumitana muslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba atupe uhai na tukiishi tuwe tuko katika dini hii yetu ya Kiislamu, na kadhalika atupe thabat na kuondoka katika dunia hii tukiwa tuko kadhalika katika hali ya Uislamu. Ndugu zangu katika iman, katika unwani ambayo nimechagua siku ya leo kuweza kukumbushana ni jambo moja ambalo linahusiana na dini yetu ya Kiislamu. Ni jambo adhim, jambo ambalo wanachuoni wakasema kwamba ni min muhimmat hadha ad-din wa min muhimmat au ahdafi bi'thati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, katika yale mambo ambayo malengo makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtumiliza nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nalo ni jambo la akhlaq alhasana, tabia njema, tabia mzuri. Tabia nzuri, ndugu zangu katika iman, ni jambo zito katika dini yetu, na Qur'ani imekuja kuzungumzia kwa wingi jambo hili la alkhuluqul hasan, ili Muislamu aweze kufahamu juu ya uzito jambo hili. Yatosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tabia ya kipekee au jambo la kipekee ambalo amemsifia nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lugha na balagha ya hali ya juu, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko katika kilele juu ya tabia mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam Amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali hiyo. Ni kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo kubwa sana katika dini yetu. Na wanachuoni wanatuambia kwamba al-akhlaq al-hasana hiya min al-umuri allati la yastaghni anha al-insanu fadlan an muslim. Tabia mzuri ni katika yale mambo ambayo mwanadamu hatakiwi awe ni mwenye kuzikosa. Mwanadamu fadlan an muslim, mbali na kuwa mwanadamu huyu ni Muislamu, kuwa wewe tu ni mwanadamu watakiwa uwe na tabia njema. Ndio ukaona hata katika wale ambao kwamba si katika Waislamu kuna watu wana tabia mzuri, na sisi Waislamu tunaamiliana nao na wengine tunawapenda kwa sababu ya tabia zao mzuri, na si Waislamu, lakini kwamba hili jambo ni katika mambo muhimu ya kibinadamu au mambo ambayo mwanadamu atakiwa awe mwenye kujipamba nayo. Ndio baadhi ya aya katika Qur'ani za kuhusu tabia njema zimeteremka Makka na zingine zikateremka Madina, wakasema kwamba haya ni masala au ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kujipamba nao, au mwanadamu atakiwa ni awe mwenye kujipamba na mambo kama haya. Kadhalika al-akhlaq al-hasana, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika yangu mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha makarimul akhlaq, tabia njema. Wanachuoni wakatuambia kwamba al-akhlaq al-hasana au makarimul akhlaq hiya min muhimmati an-nubuwa au min al-ahdaf allati bu'itha biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika yale malengo makubwa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa nayo, mojawapo ni kuja kufundisha watu tabia njema. Na kwa uzuri na kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hizi tabia alianza kuwa nazo kabla hajakuwa mtume, ili aweze kuwavutia zaidi wale Makureishi na makufar wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kuanzia mdogo kwamba ana akhlaqi mzuri. Mtume alikuwa anasifiwa kwa karam wal wafa wasidq wal amana, na uaminifu. Alikuwa ni mtu mtukufu mkarimu, alikuwa ni mkweli katika mazungumzo yake, alikuwa haonekani katika mambo ya kipuzipuzi. Sasa hizi akhlaq Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa nazo kabla hajatumilizwa. Wale mabwana wakaanza kumpenda kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa risala ya nubuwa. Sasa alipotumilizwa ndo akamwambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kwa sababu makarimul akhlaq hiya min shiyamil anbiya, ni katika zile tabia na mienendo mizuri ya manabii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwao. Ndio maana alikuwa na hizi tabia katika mila ya Ibrahim alayhi salam, na yeye alipokuja akasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa kuja kukamilisha hizi tabia mzuri. Hii ni kuonesha kwamba dini hii yenyewe imejengewa juu ya akhlaq, juu ya akhlaq na tabia mzuri. Na tutakuja kueleza huko mbele kwamba huenda ukawa wewe umeshika dini na unaifanya dini vizuri na unaitumikia dini vizuri, lakini jambo hili ambalo linahusiana na akhlaq limepotea katika dini yako, ukaona kwamba hata ibada yako inakuwa na shida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya umuhimu na uzito wa hili jambo. Na kuonesha vile vile umuhimu wa jambo hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana dua anaiomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana dua anaiomba, anamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala dua hii, na alikuwa anaikithirisha akisema nini? Allahumma hdini li ahsani al-akhlaqi la yahdini li ahsaniha illa anta, ewe Mola niongoze mimi katika tabia njema, tabia zilizo mzuri, niongoze mimi katika tabia zilizo njema na tabia zilizo mzuri. La yahdini ila ahsaniha illa ant, hakuna ambaye ataweza kuniongoza mimi katika tabia njema na tabia mzuri isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia hali anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atakuwa ni mwenye kumjalia awe na tabia mzuri, kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo zito na ni sifa moja muhimu ambayo Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kujipamba nayo. Lakini kabla hatujaelezea hizo akhlaq alhasana, lazima tufahamu panapozungumzwa akhlaq na alkhuluq alhasan inamaanisha nini haswa, kwa sababu mara nyingi kukitajwa tabia njema, kukizungumziwa tabia njema, zinatajwa zile ahadith zilizopokelewa katika masala haya, na hizi ahadith zimefungamana na thamarat alkhuluq, zimefungamana na faida na matunda ya tabia njema. Hizi hadithi nyingi zilizokuja kuelezea makarimul akhlaq utaona kwamba zimefungamana na nini? Na zile zimefungamana na thamarat. Sasa tunashindwa kupata kujua tabia njema zenyewe hasa ni zipi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema katika hadith, aqrabukum minni manzilan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqan. Hadithi hii Mtume atuambia kwamba atakayekuwa karibu, atakayepata ukaribu na mimi zaidi siku ya Kiyama ni yule ambaye atakuwa na tabia mzuri. Kwa hivyo hii hadithi katika ufahamu wake ni kwamba tabia mzuri ni moja katika sababu ambazo zitakufanya wewe uwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, na hii ni thamara au ni faida katika faida ya tabia njema. Lakini tutaka kufahamu tabia njema zenyewe zinakusudiwa nini. Wanachuoni wanatuambia kwamba hiya majmu'atu almaani wasifat almustaqirra fi an-nafs. Tabia njema ni majmua min almaani wasifati almustaqirra fi an-nafs, ni mkusanyiko wa mambo ambayo mambo haya yanatokamana na vitendo na maneno ya mwanadamu ambayo yamekita katika nafsi yake, sio mtu wa kujitendekeza tendekeza. Maanake kuna watu wengine ukiwaona kwenye madhari yao utaona kwamba hawa ni watu wazuri, watu wana tabia nzuri, lakini za kujifanya fanya. Sasa asli ya akhlaq ni kwamba ni zile tabia ambazo zimejikusanya kwa mwanadamu. Tabia hizi zinafungamana na matendo yake na maneno yake na harakati. Wa fi dhawiha yahsunu alfi'lu fi nadhari al-insani. Sasa kupitia hizo tabia au huo mkusanyiko wa matendo na maneno ya huyu mtu, ndipo pale sasa mwenye kumtizama huyu mtu yahsunu fi nadhari au yahsunu alfi'lu fi nadhari al-insani, ukaona kwamba haya maneno yake ni mazuri, huyu mtu ni mkweli, au matendo yake mtu huyu ni mzuri, au yakbuh, au kupitia vile vile vitendo vyake na mazungumzo yake ukaona kwamba huyu mtu huyu si mkweli, na haya matendo anayofanya haya sio matendo ya maadili. Hii ndio maana ya akhlaq. Wa min thamma yuqdamu alayhi au yuhjazu anhu. Sasa kupitia hizo tabia ndio watu wakawa mtu huyu imma wanampenda, wanakurubiana naye, wanasuhubiana naye, wanakaa naye karibu kwa sababu ya yale matendo yake ambayo kwamba yameweza kuonesha mwangaza mzuri. Wakadhalika yuhjamu anhu, au vile vile yasipokuwa ni matendo mazuri yakawa ni matendo mabaya, watu wakawa wanamchukia mtu kama yule. Hii ndio maana ya akhlaq. Ama tukizungumzia husnul khuluqi katika sheria yetu, hii ni tabia al-akhlaq al-hasana au al-akhlaq katika mafhumu ya lugha na ya kibinadamu. Lakini tukija katika mafhumu ya kisheria husnul khuluq, wanachuoni wanaeleza nini? Wanatueleza kwamba ni badhlu nada wa kaffu al-adha wa talaqatul wajh. Katika maelezo waliotaja wanachuoni kuhusu tabia njema, husnul khuluq ni badhlu an-nada, qila annahu badhlu an-nada, badhlu al-ma'ruf, uwe utakuwa ni mwenye kutoa wema, kutenda wema, wal ata min kulli shay'in, katika kila jambo wewe unakuwa ni mwenye kufanya uzuri na kufanya wema katika mazungumzo yako, katika vitendo vyako, katika harakati zako, yani kwamba kile kinachotoka kwako wewe kinaonekana kwamba ni kitu kizuri. Wakadhalika kaful adha, tumesema kwanza ni badhlu nada, yani badhlu ma'ruf, Kwamba tabia njema ni zile ambazo zitaonekana kwako kwamba ni mambo mazuri yanayotoka kwako kutokana na maneno. Wanasema wanachuoni kwamba an ya'taqida kulla muslimin au kullu muslimin anna lahu haqqun alayk, kwamba mtu kwenye tabia njema atakiwa aonekane kwamba kila Muislamu ana haki juu yako katika wewe kumtendea uzuri, yani katika kuzungumza naye ujue kwamba huyu ana haki juu yangu mimi, nisiwe nitakuwa ni mwenye kumuudhi, nisiwe nitakuwa mimi nitamjeruhi mtu kama huyu, wala nitamfanyia kitendo chenye kumuudhi. Kisha wakasema na kwamba kaful adha bil lisani wal jawarih, utakuwa ni mwenye kushika kuiziwia shari na maudhi kumfanyia Muislamu mwenzako au binadamu yoyote, bil lisani wal jawarih, imma kwa mikono yako au kwa mlimi wako. Kaful adha bil lisani wal jawarih, hii ndio khuluqul hasan. Huo utakuwa ni mwenye kuziwia mlimi wako na viungo vyako kutomuudhi Muislamu au mwanadamu wa aina yote. Kadhalika katika maana ya hii husnul khuluq ni talaqatul wajhi mulaqatu nasi biwajhin muntaliq, pindi unapokutana na watu basi uwe na uso mzuri, uso wa bashasha, uso wa kufunguka, uso ambao kwamba kila mmoja akikuona anapenda kusimama na wewe, anapenda kuzungumza na wewe, usio kwamba una hasira zako huko umekuja kuwabebea wenzako nje. Muislamu mwenzako anakusalimia umefura, hutaki kumfungulia meno. Hii sio katika alkhuluqul hasan. Sasa ndio ukiangalia utaona kwamba mazungumzo mengi yaliyokuja katika dini yetu na sheria yakizungumzia tabia mzuri, utaona kwamba yanazunguka baina ya vitu hivi vitatu. Utaona kwamba yafanyaje, yazunguka baina ya vitu hivi vitatu ambao kwamba wanachuoni wamezitaja katika taarif au kuelezea husnul khuluq ni kitu gani. Badhlul ata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia wale wacha Mungu katika sifa zao, alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu katika tabia za wacha Mungu kwamba wana tabia yunfiquna amwalahum fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidh, yani kule kutoa kwao ni watu ambao kwamba wanatoa, wanasaidia. Huu ni wema au si wema? Wema. Kwa hivyo na la kutoa mtu kumsaidia mwenzake na kumwendea haja Muislamu mwenzake ni katika tabia mzuri au si katika tabia mzuri? Ni katika tabia mzuri. Kwa hivyo ukaona kwamba sheria yetu imetufundisha ya kwamba miongoni mwa tabia mzuri ni kwamba ni badhlul ma'rufi wal ata, wa huwa an ta'taqid anna likulli muslimin lahu haqqun alayk, kwamba utake kuwatendea watu wema, ujilazimishe, ujiwekee haswa, uone kwamba watu wanataka mimi nafaa niwasaidie. Kadhalika kaful adha, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia nini? Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hii ni katika akhlaq alhasan au alakhlaq alhasana. Muislamu ni yule ambaye Muislamu mwenzake atasalimika na nini? Na mlimi, min lisanihi wa yadihi, atasalimika na mlimi wake na mkono wake. Hii ndio maana kaful adha, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha katika tabia njema, unapokaa na Waislamu wenzako basi chunga ulimi wako. Ikiwa huna zuri la kuzungumza, basi mlimi wako uziwie. Ndio kaona jambo hili likawa ni moja katika sababu za kukamilika Uislamu au imani ya Muislamu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi nazungumze maneno mazuri au anyamaze, kwa sababu kule kunyamaza kwako utawasalimisha wengi na ulimi wako, watu watapata salama. Na si kwa kuzungumza peke yake kuwatukana, hata kuchochea. Sengine unaweza ukazungumza jambo likawa ni fitna, ukawa tufarriqu baina alahbabi wal ashab, unawatenganisha baina ya watu waliokuwa na urafiki na undugu, watu wameshirikiana, wanafanya kazi pamoja, Wewe ukazungumza jambo, neno hilo likawa ni fitna ya kutofautisha baina ya ndugu. Sasa ndio ukaambiwa kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisani, ulimi wako tahadhari sana. Na hili ni moja katika tabia nzuri na tabia njema ambazo Muislamu atakiwa ajifanye nini? Ajipambe nazo. Ndio kawa katika kuzungumza maneno mazuri, dini yetu ikatuwekea daraja yake, ni daraja ya mtu kutoa sadaqa. Alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri. Hujui maneno yale utamfungua mtu moyo kiasi gani. Hujui maneno yale utamfungua mtu moyo kiasi gani, sababu uweza kumwambia mtu neno zuri likampa moyo, pengine katika jambo analolifanya jambo zuri akazidisha nguvu jambo lile katika kulifanya kwake, lakini kwa sababu ya neno zuri uliolitamka katika mlimi wako. Kwa hivyo tunajifunza kwamba katika tabia mzuri ni pale Muislamu anapokuwa na mazungumzo mazuri, na mazungumzo haya itakuwa ni sababu ya watu kusalimika na nini, na yeye Muislamu kama huyu. Kadhalika almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Waislamu wasalimike na wewe na mkono wako. Yani usiwe kwamba wewe nguvu alizokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unataka kuzitumia kwa wale wanyonge, kwa wale wasiojiweza. Watu hawana salama, ukipita wewe una kifua, basi umempiga kumbu huyu, umemrusha, umemsukuma kule. Huyu ukafanya jambo kidogo, ushamshika matai, wewe unanijua mimi, unamuonesha kifua, unampiga ngumi. La, hili si katika Uislamu, na vile vile si katika tabia mzuri, sizo katika tabia mzuri ambazo Uislamu wetu umekuja kutufundisha. Sasa tunaona ya kwamba miongoni mwa tabia mzuri ni pale Muislamu anaposalimika na Muislamu mwenzake na nini, na mlimi wake na mkono wake. Ndio wanatuambia kwamba min al-akhlaq al-hasana huwa kaffu al-adha, kuziwia maudhi yako ya aina yoyote, ya aina yoyote. Na hususan kwenye mlimi, ndugu zangu, ndio kuna hatari kubwa, ndio kuna hatari kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi kwamba watu wengi watakwenda kuingia motoni kwa sababu ya ndimi zao. Kwa sababu ya nini? Ya ndimi zao. Na Uislamu ni dini ambayo imekuja kutufundisha sisi kuhifadhi ndimi zetu na kuzungumza maneno mazuri, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna Allaha la yubghidu alfahisha albadhi. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo anayoyachukia ni pale Muislamu awe na mdomo mchafu, awe na maneno machafu katika uzungumzaji wake. Hajali anayemwambia, hajali anapozungumza, anazungumza tu. Haya ni katika mambo ambayo sio ya tabia njema iliyotufundisha dini yetu. Kadhalika talaqatul wajh, katika tabia njema ni kukutana watu na uso wa mkunjufu, uso mzuri, uso wa furaha. Na jambo hili ni jambo kubwa. Mtume alipotuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, katika wema mkubwa ambayo utamfanyia Muislamu mwenzako ni pale utakapokutana naye uwe utakuwa na uso mzuri, uso wa bashasha. Na cha ajabu ni kwamba sisi mara nyingi hutafuta zawadi au hutafuta kitu kikubwa cha kutaka kuwagawia watu ili wawe karibu na sisi, watu waone kwamba wale watu watupende, wale watu wabakie kwenye urafiki na ukaribu na sisi. Lakini kiukweli ni kwamba watu wanaokwenda mbio katika jambo hili hutaka kuwapa watu katika mali zao au kuwapa mazawadi. Waona wewe ukimpatia mtu kitu basi ndio umemmiliki. Unahangaika, unamtafutia huyu, unamwendea mbio ili kusudi yule mtu awe karibu na wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa jambo la badala, jambo ambalo kwamba ni rahisi na ndilo ambalo tutaweza sisi kuwavuta wote, kuwaweka watu wote karibu, ni hili la talaqatul wajh. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innakum la tas'una an-nasa bi amwalikum, hakika yenyu nini? Hakika yenyu nini? Hamutoweza kuwatosheleza watu wote, hata kama Mwenyezi Mungu amekupa katika mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia. Sasa wewe unataka kila anayekuja na haja zake unamkiria, huyu unampa, ili kusudi wale watu wawe wataridhika na wewe. Lakini kwa mwanadamu jambo hilo haliwezekani. Ridha nasi ghayatun la tudrak, hili haliwezekani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba innakum la tasauna an-nasa bi amwalikum walakin liyasahum bastul wajhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia liyasahum bastul wa husnul khuluq, kitakachowatosheleza nini? Kitu ambacho kwamba mtaweza kuwagawanyia watu wote bila ya kuwa huyu umempunja, huyu umempunguzia, huyu umemzidishia, ni talaqatul wajhi liyasahum bastul wajhi. Wewe wafungulie uso wako, kuwa mteshi, kila anayekuja zungumza naye vizuri, cheka naye, mjulie hali yake, vipi unaendeleaje na watoto, kaa uzungumze, umpe wakati. Lile linakuwa faraja kubwa na halitokugharimu kitu chochote wewe katika kuzungumza na watu jambo hilo, na utaweza kuwamiliki wote. Na ndio utaona watu ambao kwamba mashallah wamejaliwa na bashasha na tabia mzuri, wakizungumza yani watu wote wanampenda. Utaona mtu saa nyingine katika mkao au baraza, watu wamekaa, bwana mtu fulani anazungumza, kila mmoja yuko pale anafurahika, anacheka kwa sababu ya ule muamala wake, kwamba amekaa na watu vizuri. Pengine ni maskini, hana chochote katika dunia, lakini kwamba yeye ni mtu ana bashasha, anakaa na watu, anazungumza vizuri, hamdharau mtu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kwa jambo hili mutaweza nyinyi kuwatosheleza watu wote, lakini vinginevyo hamtoweza. Mwanadamu hakujaliwa ni mwenye kuridhika katika kigawanyo cha pato cha dunia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba hili jambo ni katika jambo moja kubwa la tabia mzuri. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi atuelezea yeye kuhusu husnul khuluq, atuambia kwamba ni ikhtiyarul fadaili wa tarku arradhail, ni kuchagua yale mambo ambayo kwamba ni bora, ni mazuri, yanayopendekezwa zaidi, na kuacha yale mambo machafu machafu. Na nafikiri mazungumzo haya yatakuwa amekusanya zile usul al-akhlaq. Akhlaq al-hasana ni mambo mingi. Leo utaanza kutaja moja moja, wakati hautoshi, na pia hatutoweza kuyamaliza katika yale ambayo kwamba wanachuoni wameyazungumza. Lakini kuna usul al-akhlaq ambao kwamba wamezitaja wanachuoni. Kupitia hizi sasa ndizo zile tabia nyingine mzuri zote zimebebwa hapo. Usul al-akhlaq, ile misingi haswa nguzo za tabia njema. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi atuambia kwamba usul akhlaq arba'a, misingi ya tabia njema ni misingi minne. Ya kwanza ni as-sabr, msingi wa kwanza ni subra. Kadhalika msingi wa pili ni al-iffa. Msingi wa tatu ni ash-shajaa, na msingi wa nne ni al-adl. Arkan al-akhlaq al-hasana ni hii ni minne, misingi ya tabia njema. Ya kwanza ni as-sabr. As-sabr yahmilu al-ihtimal wa kadhmu al-ghaidh wa kaff al-adha wa kadhalika wal-hilm wal-anat wal-rifq. Kwenye huu msingi wa subra ndipo mwanadamu anajifundisha kuvumilia, kuvumilia kuishi na watu, kuvumilia mitihani, kuvumilia mambo mengi ambayo kwamba yako katika hii dunia ambayo kwamba inampa subra kupitia msingi huu. Kadhalika kuziwia hasira zake, kama tulivyotaja katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, kuziwia hasira pale mtu anapokuudhi, basi wewe huchukulii haraka haraka kutaka kufanya nini, kutaka kulipiza. Walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, kadhalika kusamehe. Haya ni mambo ambayo kwamba yamebebwa na msingi huu ambao kwamba ni katika misingi ya tabia njema, msingi wa subra. Atuambia kwamba yahmilu alihtimal wa kadhmi alghaidh wa kaffi aladha walhilm walanati warifq, kuziwia hasira na kusamehe watu na kadhalika kuwa mpole. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba inna Allaha rafiqun yuhibbu rifq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole na anapenda upole. Na hizi ni katika tabia njema ambazo Muislamu anatakiwa ajinini, ajilazimishe nazo. Bila shaka ukiangalia utaona alhilm walanat warifqi wa kadhmi alghaidh wa kaffi aladha, upole na kuzuia hasira na kusamehe. Hizi zote ziko chini ya huu msingi wa subra, kwa sababu haya yote yanataka subra, kuzuia maudhi. Mtu anapokuudhi wewe usipatilize, yani sio haraka haraka umekosana mwenzako basi unatoka na matusi, unatukana, unataka kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia laysa shadidu bisur'a, ule mtu ambaye kwamba ndiye ana nguvu na mkali, sio yule ambaye kwamba ni haraka ataka kutiana nguvuni, ataka kushikana na mwenzake kupigana, anataka kutiana kwenye mereka, kwa lugha yetu tunasema hivyo, lugha ya kikwetu. Yani unaingia boxing hapo hapo tayari mtu amekutukana, wewe unamkunjia ngumi. La, huo sio ushujaa. Lakinna Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Pale unapopata hasira, basi ndipo unapotakiwa ujipambe na sifa ya alhulm, ya upole, umiliki hasira zako, uweze kusamehe. Hapo ndipo unapotakiwa ujiongeze katika tabia njema. Na huu ndio msingi mkubwa katika misingi minne ya tabia njema kama anavyotuambia al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Kadhalika msingi wa pili ni al-iffa. Al-iffa wanatuambia wanachuoni kwamba tahmilu al-insana ala ijtinabi ar-radhaili wa kadhalika watahmiluhu ala al-haya. Iffa ni pale Muislamu awe atakuwa ni mwenye kujitosheleza na kujiziwia nafsi yake na kufanya yale mambo ambayo kwamba hayapendezi, mambo ambayo kwamba si mazuri, mambo ambayo kwamba hayapendezi kuonekaniwa yeye katika hali ile. Wakadhalika tahmiluhu ala alhaya, yanambeba katika tabia ya haya, kwa maana akiona jambo hili mbele ya watu anafaa, jambo hili analofanya anatakiwa aone haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi, albirru husnul khuluq, wema ni mtu kuwa na tabia njema, kuwa na tabia mzuri, husnul khuluq. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yatali alayhi an-nas. Wal ithmu, na tabia mbaya na uchafu au na madhambi ni yale ambayo kwamba yanayokutia katika moyo wako unayasikilia kero, hutaki mtu akuone nayo, hutaki mtu tabia ile ya kusifu nayo, jambo lile wewe hulipendezi mtu akuone. Wakarihta an yatali alayhi nnas, mwenyewe asikia kero, alafu na hutaki wewe unalifanya ni kero, lakini na watu pia hutaki wakuone. Sasa al-iffa ndiyo moja katika nguzo nne za tabia njema zinambeba mwanadamu katika khuluq ya ijtinabu radhail, kuondoa katika yale mambo machafu machafu, yakiwemo ndani yake khiana, yakiwemo ndani yake kidh, urongo, yakiwemo ndani yake ghish. Yani kinyume chake kwamba uwe muaminifu, uwe ni mkweli, uwe ni mwenye kuwa mwenye kutekeleza ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini katika ukweli? Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir, jilazimisheni na ukweli, hakika ukweli inamuongoza mwanadamu katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema inamuongoza mwanadamu au inampelekea yeye kwenda peponi. Sasa unaona namna gani tabia mzuri zinavyofanya kazi kwa mwanadamu anapojibeba katika hizi akhlaq alhasana, na akiwa katika msingi huu wa ifa, akiwa ataepuka yale mambo mengine ambayo kwamba hatakiwi kuwa nao, awe ajiziwie nafsi yake na kuacha yale mambo machafu kama mfano wa urongo na khiana, kadhalika kutokuwa mwaminifu, kadhalika awe na haya, asifanye mambo ambayo kwamba hayapendezi na ambayo kwamba yanamtia dosari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu tabia ya haya au khuluqul haya kwa kusema kwamba likulli dinin khuluq, kila dini ina tabia ambayo kwamba ndiyo tabia mzuri ya kileleni ambayo kwamba mtu anatakiwa asifike nayo, au tabia kubwa. Wa khuluqu hadha ad-din au wa khuluqu al-islam al-haya, tabia ya haya ndiyo tabia njema kubwa katika kwa Muislamu. Yani mtu akiwa na tabia ya haya basi amekuwa ni mtu mmoja mzuri sana, na amebeba tabia moja kubwa ambayo tabia hii itakuwa ni kinga kwake yeye kufanya mambo mengi. Alhayau min aliman walhayau la yati illa bilkhair.
Haya ni katika imani, na haya inamziwia mwanadamu kufanya mambo kwamba si mazuri isipokuwa kumletea yale mambo ya kheri. Na ni kweli mwenye haya hawezi kufanya mambo ya kipuzipuzi wala mambo ya kipumbavu wala mambo ya aibu. Ala alaqali yataona haya kuonekana na watu, kama labda hamuonei haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanachuoni wakatuambia Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kwamba msingi wa pili katika misingi ya tabia njema ni msingi wa al-iffa al-afaf, mtu kuepuka yale mambo ambayo kwamba hayapendezi, si mazuri, na kujipamba na kinyume chake mambo mazuri kama ya ukweli na sidqul amana wa kadhalika alhaya. Msingi wa tatu ni ashajaa, kuwa na shajaa, kuwa na shajaa Muislamu katika maisha yake. Wa hadhihi shajaa tahmilu ala albadhl waliqdam wa adamu aljabn wa adamu aljubn wa albukhl. Asiwe ni mwenye kuwa bakhili Muislamu, awe na ushujaa katika kutekeleza mambo yake, awe na uhodari wa kutangulia, asiwe muoga muoga katika mambo yote yake ya dini na Uislamu, hususan katika jambo la kutoa. Hili jambo latakiwa ushujaa kweli. Wajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe wapambana na adui mkubwa ambao kwamba ni nani? Ni sheitani. Watupigia mfano kwamba shajaa ni kwamba aliqdam ala albukhl, uwe na uwezo wa kutangulia kuweza kuishinda nafsi yako. Ashaitanu yaidukum alfaqra wa ya'murukum bilfahsha. Huyu wakati ule tu unataka kutoa, wakati ule tu unataka kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndipo yale mawazo yote ya wewe kufukarika na mahisabu yako yote ya kufanya anakuletea hapo. Ashaitanu yaidukum alfaqra. Sasa unatakiwa uwe shujaa sana kupambana na adui kama huyu katika jambo la kutoa na katika kadhalika katika mambo mengine ya ibada na kutangulia ya kujitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya khairi. Sifa ya mwisho au nguzo ya mwisho katika hizi nguzo nne ni nguzo ya al-adl, wa kadhalika ambao kwamba nguzo hii wanasema yahmilu ala tawassuti wal-i'tidali fi kulli shay. Nguzo ya nne katika tabia njema ni nguzo ya al-adl. Al-adl ni kumbeba mwanadamu au Muislamu katika mambo yake kuwa kati na kati, kuwa kati na kati, baina al-ifrat wa tafrit. Usifanye mambo kupitisha mipaka, wakadhalika usiwe utakuwa mambo yale unayaacha kiasi ambapo kwamba unayapunja haki zake. At-tawassut wa al-i'tidal fi kulli shay. Nguzo hii katika nguzo za tabia mzuri, yatakiwa Muislamu awe atakuwa yuko kati na kati katika mambo yake, na asiwe ni mwenye kupunja, na kadhalika asiwe ni mwenye kupitiliza mipaka. Kwa nini? Kwa sababu nafsi hii itakapolemea upande mmoja, in inharafat ani tawassut inharafat ila ahadi alkhuluqain. Ukiondoka katika ukati na kati, basi utalemea katika tabia moja ambayo kwamba sio mzuri, ambapo sasa wewe hapo unatakiwa uwe mfano. Ikiwa wewe umelemea katika kibr, katika jauri, yani kila kitu shupavu, hapa sifa moja ambayo kwamba ni katika sifa kubwa ya tawadhu itaondoka kwako wewe. Yani wewe kila jambo lako ni mkali na mjauri, yani mtu hakuzungumzishi. Unasema mimi bwana niko serious, dini unataka uwe ngangari? Hapana, lazima uwe na lin. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amwambia, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umekuwa mlaini, umekuwa mnyenyekevu kwao, ndio watu masahaba wanaweza kuja kwako, wanaweza kuja kukuona, kuzungumza na wewe. Lakini leo ungekuwa si hivyo, basi wangekukimbia. Sasa mtu hafai kuwa shupavu sana, wala pia hufai kuwa mutawadhi, mnyenyekevu sana kiasi mpaka watu wanakufanya mnyonge, wanakudhulumu haki zako, ambapo kwamba hapa kuna haki ambapo kwamba zitapotea. Sasa unatakiwa uwe nini? Uwe kati na kati katika jambo hilo. Kadhalika idha inharafa an khuluqi alhaya fa innahu Yakunu yamilu ila alquhati waljur'a wa kadhalika ila alajz wa mahana. Umekwenda kuwa na haya sana, yani kweli tabia ya haya mzuri, lakini sasa imepita mipaka wewe, mpaka pia umepewa na mke pia unaona haya ha? Umeozeshwa haya, lakini haya yenyewe mpaka sasa mke wako huwezi kumwangalia wewe. Haya hiyo haitakiwi, haya hiyo haitakiwi katika Uislamu. Lazima uwe na mipaka, unatakiwa uwe na haya, lakini pamoja na hapo lazima kuna mambo majukumu ambayo kwamba unatakiwa uyasimamie wewe kama Muislamu, kama mwanamume, ili usiweze kupitisha mipaka, ile nafsi yako isitegemee ikaondoka katika uadilifu katika tabia hii ambayo kwamba ni mzuri. Kadhalika khuluq as-sabr, katika tabia ya subra, na yatakiwa mtu awe na nini? Awe na mipaka. Yani uwe utakuwa na kati, kati na kati katika subra yako, ambapo kwamba tumezungumza kadhalika kwamba hii subra yenyewe ni katika zile nguzo nne za tabia mzuri. Naona nitasimamia hapa ili niweze kumpisha ndugu yangu kidogo na yeye azungumze na nyinyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Bahero, tafadhal mashkuran majura.